Bwana asifiwe. Nataka tuangalie kwa kifupi sana leo, sitawachelewesha. Nataka tuangalie, tujifunze kuhusu hofu. Tutaangalia kidogo hofu ya kawaida, halafu tutahamia kwenye hofu ya Mungu. Amen. We are going to learn the fear. I want to take you to learning the fear of God. But before we go into the fear of God, I just want you to have an idea what really fear is. Amen. Tunajua wengi hofu ni nini au woga ni nini, lakini kuna mahali nataka tuanzie, halafu kwa dakika chache zilizobakia nitasema if you can turn those lights off, and I don't know if we have been able to get the sound from back there. We're going to give Derek a few seconds for him to give us that big volume like we are in a theater, in a movie theater. Big, big, big volume.
The dragon is wary of getting too close. A jab from those horns, even a kick from those legs, could badly injure him. He knows all he needs is just one bite. It's just a nip, a flesh wound, but it alerts the other dragons close by. Like sharks, they're attracted by blood. They gather round and watch the buffalo's every move for days. The wound doesn't heal.
The volume?
This is the Komodo dragon's secret weapon. Its bite injected a poisonous cocktail of bacteria and venom. As days turn into weeks, the buffalo weakens. And the dragons wait. That's all they have to do. Just bear the hunger, watch, and wait for the poison to take effect.
Ulichokiona, what you saw, Christina, hebu chukua mic, utanisaidia kutafsiri when I need. Ulichokiona, what you saw, yule mnyama unayemwona pale, nguvu yake iko kwenye sumu. Sumu. Kwa hiyo akipata nafasi ya kukuuma mara moja tu, yeye anajua hutaenda ukapona unless upate msaada wa kidaktari wa dawa ya kuondoa sumu. Lakini mahali kama porini pale, anajua kabisa hautaenda mahali. Kwa hiyo anajua akikuuma haendi mbali, hautakufa hapo hapo. Anakaa, wanasema kwamba anaishi, anakuchunguza kwa siku nyingi mpaka wiki nyingi. Haendi mbali, anajua kuna mahali utashindwa, utakaa chini, huwezi tena kutembea. Kwa nini? Kwa sababu akikuuma anatoa sumu. Hiyo sumu inasambaa mwilini kidogo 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 kidogo. Kuna watu hapa ndani Wana uoga wa nyoka. Kuna watu hapa ndani wanaogopa kuwa juu sana, afu wanaangalia chini, the fear of height. Kuna watu wanaogopa mdudu. Kuna watu wanaogopa giza. Kila mtu hapa ana hofu za kawaida ambazo wanadili nazo. Research, where's my baby? Come here. Research indicates
Uchunguzi unaonyesha
there are two kind of fears we are born with.
kwamba kuna aina mbili za woga ambazo tumezaliwa nazo.
The first one is the fear of falling.
Ya kwanza ni woga wa kuanguka.
Mtoto anapokuwa amezaliwa, wote tunazaliwa na hizo hofu mbili utotoni. The first one is the fear of falling.
Ya kwanza ni woga wa kuanguka.
The second one is the fear of noise.
Ya pili ni woga wa kelele.
Members of psychology class asked 500 people, what are you afraid of?
Washirika wa psychology waliuliza watu 500 ni nini ambacho unaogopa.
Walipoanza kupata majibu, when they began to receive the response, the answers, they came up with a list of 7,000 fears.
Walipoanza kupata majibu walipata watu kama 7,000 wenye woga.
Majibu.
Majibu ya woga.
Aina 7,000. 7,000 fears.
Watu majibu 7,000 ya woga.
So from two that we are born with,
Kwa hiyo kutoka kwa yale mawili ambayo tumezaliwa nayo,
life and so many around us contributes to other fears coming into our lives.
maisha na vitu vyote vilivyotuzunguka vinachangia kwa uoga mwingine ambao unakuja kwenye maisha yetu.
And then we begin to fight
Alafu tunaanza kupigana
some of those fears.
baadhi ya huo uoga.
As we grow up,
Tunapoendelea kukua,
we begin to drop down and drop off some of the fear.
tunaanza kuachilia uoga fulani,
When daddy or mommy tells you some things in order to put fear in you,
ambapo mama ama baba anakuambia kitu ili kuweka uoga ndani yako,
but curiosity
lakini ukitaka tu kuchunguza kwa undani
and desires
na ile hamu,
and determination
yani ile bidii
to get to know some things or to experience some things
ya kutaka kujua kitu
make us try some things that we were forbidden to do them.
inatufanya tujaribu kufanya vitu ambavyo tulikatazwa kufanya.
And the moment we try the first time and no danger,
Na tunapojaribu mara ya kwanza tunaona ni hatari.
guess what happens to that fear?
Ni nini ambacho kinatokea kwenye huo uoga?
It drops off.
Uoga unaondoka.
Today I'm looking at people
Leo tunaangalia watu
who, when they were younger,
ambao walivyokuwa wadogo
we had a long list of things we feared.
tulikuwa na vitu vingi sana tulivyokuwa tunaogopa.
Today, that list is not that long.
Leo kwenye hiyo listi sio kubwa hivyo,
Because life has put some things in us.
kwa sababu maisha yameweka vitu fulani ndani yetu.
This is important for you to remember.
Hichi ni muhimu sana kwa hiyo kukumbuka.
It was God who designed fear in the human being.
Ilikuwa Mungu ambaye aliweka woga ndani ya mwanadamu.
The reason is because fear protects you.
Ni sababu woga unakulinda.
There are some things fear will make you not say yes.
Kuna vitu ambavyo woga utakufanya usiseme ndio.
There are some things fear will make you say no.
Kuna vitu ambavyo woga utakufanya useme hapana.
And And that fear, God intended that that fear will be more for God than not just life in general.
Na huo uoga Mungu alimaanisha kwamba utakuwa zaidi kwake na sio kwa maisha tu kwa kawaida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Muangalie mwenzako, look at your neighbor.
Mwangalie mwenzako,
Ask him or her, what do you fear the most?
muulize ni nini ambacho unaogopa sana.
Just listen, listen, because I'm going to ask you what they say.
Msikilize, sababu nitakuuliza alichokujibu.
So let me start with the Kaka Peter.
Hata tuanze kwa kaka Peter.
Jibu lilolipata.
What was the answer?
Uchawi.
Witchcraft.
Hilo ni jibu la kwanza amelipata kwa aliyemuuliza.
Hiyo ni jibu la kwanza.
Did you ask anybody? Huyo hakuuliza. Twende kwa Pastor. Did you ask anybody? Aha, jibu gani umepata? Ehe, na hiyo naikumbuka. Donis, as big as he is,
Donis alivyokuwa mkubwa hivyo
Big fella, come on, man.
anaogopa he is afraid of height.
anaogopa sana urefu.
Akiwa juu sana, naona kuna mkono kule nyuma. Akiwa juu sana anaogopa kuangalia chini.
Kuangalia chini. That's Donis. Peleka Chicago.
What did you get?
Ulipata nini?
Okay, amesema anaogopa Mungu. Na hiyo ni nzuri, lakini kuna ile tu uoga wa kawaida.
Wa kawaida, yeah, wa duniani.
Asante, nilikuwa nataka kujua. Wa kawaida, uoga tu wa kawaida. Anasema anaogopa visivyofahamika, vitu ambavyo vimejificha, vitu ambavyo vinakuwa mbele yake au kwenye maisha. Ni jibu kubwa zaidi. Lakini labda nimuongezee kwamba anaweza kuwa unaogopa polisi wakija kwako, maana hujui wanakuja kufanya nini. Si ni kweli? Okay, kwa wanaogopa polisi. Jibu jingine liko huko nyuma. Mike, nisaidie. Mwingine anasema anaogopa kutokuwa na hela, yani
Kuwa broke. Broke.
Fear of being broke.
Huyo atakuwa ni Edgar, si ndio? Sababu Edgar ana majibu yake tu fulani hivi yani.
I got it, brother.
Ngoja nimuulize. Yes mama. Hapa mama anatoa jibu jingine. Yeye uoga mwingine nausikia ni uoga wa kufiwa.
Some people are scared of losing their loved ones.
Na nafikiri, and I think many of us
Na nafikiri wengi wetu tunachangia hiyo huo uoga.
share that fear. Si ndio? There's more than 100. Sasa kuna neno linatumika, phobia. There are 100 different kind of phobia. Ni uoga, ni hofu, uoga tu.
Kuna mamia na mamia ya uoga unaitwa phobia.
100.
100, 100.
100. Ni listi wametengeneza. Derek amejaribu kushrinki pale.
Hiyo ni list ambayo iko hapa.
Hapo inabidi yani uwe na mawani fulani yenye glasi.
Lens.
Yani hiyo lenzi ya kusoma pale inabidi iwe lenzi hiyo lenzi kama kilo 1 hivi. Lakini tutagusia chache tu haraka haraka, alafu mwanangu nitakuwa nakusaidia baada ya muda. Ulipendeza leo? Hapo always unapendeza mwanangu. Yeah.
Christina, baba.
Ndio maana si shangai ni kwa nini mimi ndio naanza kwanza kabla ya Ima. Nakuwa naogopa yani mtu anapojaribu kusogelea sogelea si nini. Lakini Edgar yeye huwa anaenda hatua zaidi, anafuatilia. Kwa sababu tunaogopa sana mtu asije akakudanganya akadhani kwamba ana akili kuliko wewe na sisi, kwa sababu tuko wengi. Bwana asifiwe. Sasa listi ni kubwa, hatutaipitia, lakini tutapitia tano tu ambazo wengi tunachangia.
We are going to go through 5 fears that we share.
Tutapitia listi 5 za woga ambao wote tunachangia.
The first one is the fear of extinction, the fear of ceasing to exist.
Ya kwanza ni woga
Kama kufa, yani
wa kifo.
kama mama alivyosema, hii ni ya kwanza. Ni vigumu kupata watu ambao, it's very difficult to find anybody who is not afraid of death.
Ni vigumu sana kupata mtu ambaye haogopi kufa.
So we all share this fear.
Kwa sisi wote tunachangia uoga.
If you see me and mommy, Pastor Nunu, in the car driving,
Ukiniona mimi na Pastor Nunu wakiwa wanaendesha gari,
Mama must help me to drive.
mama lazima amsaidie pastor kuendesha gari.
And her mind operates in its own kind of way.
Akili zake zinafanya kazi kwenye njia yake.
So sometimes when that fear hits her really good,
Muda mwingine huo uoga ukimpata vizuri vizuri,
he'll be holding the car on the holder, whatever you call,
atakuwa anashikilia gari kwenye ule mkono ambao unakaba juu,
while saying, Kwa jina la Yesu.
akiwa anakemea katika jina la Yesu,
And also telling me how to drive.
na anamwambia pastor jinsi ya kuendesha gari.
Punguza, punguza, punguza hapo, punguza, punguza, una watu hapo, punguza, punguza. Tafsiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunachangia fear ya kufa. The way we react to fear ni tofauti sana. Mwingine ana react of our body.
Tunaogopa kupoteza sehemu yoyote katika mwili wetu.
Tunauoga. Watu wangapi hawaogopi kupoteza mkono? Hakuna. Wangapi tunaogopa usipoteze mkono? Kabisa. Hii ni hofu ambayo wote tunayo. Usipate shida ukapoteza jicho, usipate shida ukapoteza hata kidole. Amen.
Amen.
We share that fear.
Sisi wote tunachangia uoga.
The third,
Ya tatu,
the fear of being immobilized, paralyzed, restricted, enveloped, overwhelmed, entrapped, imprisoned. Yani nikusaidie hapo, nikufupishie. Tunapataga tusipate hofu, tunapataga hofu tusipatwe na kitu kinachoweza kutufanya tukawa watu wa kukaa sehemu moja maisha yetu yote. Hapa ndani kila mtu unaogopa usipate ulemavu utakao kufanya uwe mtu wa kukaa hapo wakati wote. Si ni kweli? 4,
namba 4,
there is a fear of being abandoned or rejected.
kuna woga wa kukataliwa.
Maelezo haya ni marefu kidogo, ngoja ili isinipotezee muda kujaribu kuielezea, lakini tu kifupi ni kwamba just briefly, this is the fear that is more connected to us losing our value.
Kwa kufupisha tu, huu ni woga ambao unatufanya tupoteze uthamani wetu.
The fifth,
Ya tano,
the fear of humiliation, shame, or any other mechanism of profound self-disapproval that threatens the loss of integrity of the self. Inaitwa ego death. Ni ile hali ya kupoteza, kuna ile hali, sasa kuieleza hapo kwa hiyo ni kazi. Kuna ile hali kuna ile hali tumejijengea. Jonathan kuna hali amejijengea kujiheshimu na anavovaa.
Na asingependa kuipoteza hiyo hali. Kuna hali ambayo Maiga anayo, amejijengea kwa muda mrefu, asingependa kupoteza hiyo hali. Kuna hali ambayo Donis mtoto amejijengea, asingependa kuipoteza hiyo hali. Na hata kuna mahali pengine akikosea Donis huwa hapendi aambiwe mbele za watu. Hello. Nafikiri wengi au sisi sote tunayo hiyo. Hutaki kupoteza hiyo. Hizo tano tunachangia. Lakini hizi zote ni kwa sababu ya uchunguzi uliofanya. All these fears is because of the research that was done
Huu uoga wote ni kwa sababu ya uchunguzi ambao ulifanyika
to help us identify the fears that we face in life.
kutusaidia kuelewa uoga ambao tunakutana nao kwenye maisha.
But there is that fear that is the main fear, and that is the fear of God.
Na kuna ule uoga ambao ni mkubwa sana na ni uoga wa Mungu.
I have very few minutes, and I want you to believe I will not be able to talk about this part as I want to because I really want us to go home.
Na dakika chache sana na siwezi kumaliza hii nafasi kama ninavyotaka kuiongelea kwa sababu nataka tuende nyumbani.
As I was doing a study,
Nilivyokuwa ninasoma
I learned that there are about 300 verses in the Bible that talks about fear.
nilikuta kwamba kuna kama mistari 300 kwenye Biblia ambayo inaongelea kuhusu uoga.
Are we together?
Tuko pamoja?
Nataka mnijibu. Tuko pamoja? Mistari mingapi?
300.
Mistari mingapi? Mistari mingapi?
300.
Inazungumzia hofu mbalimbali. These verses talk about different kind of fears.
Hii mistari inaongelea kuhusu hofu mbalimbali.
But you have to study to know what kind of fear we call God's fear.
Kwa hiyo inabidi usome ili ujue ni uoga wa aina gani ambao tunauita ni uoga ama hofu ya Mungu.
And also from these verses, you have to study to be able to know the fears that are not God's fear, but they're just fear of life, object, things, people, and so forth.
Na kwenye hii mistari pia inabidi tusome tujue hofu ambayo ni hofu ya Mungu na hofu ambayo sio hofu ya Mungu, ni hofu tu ya kawaida.
Amen? Now, because of the time, as I said,
Kwa sababu ya muda kama nilivyosema,
I want us to just quickly go to the fear of God.
nataka tuende haraka tu kwenye hofu ya Mungu.
I have four scriptures I want us to read.
Na mistari 4 ambayo nataka nisome.
Sister Jackie is going to help us read some of it.
Dada Jackie ataenda kutusaidia kusoma.
Psalm 103, verse 17.
103.
Yeah. Derek, you can go to the fear of God and the purpose of it.
Zaburi 103.
Again, Psalm 103, verse 17.
Zaburi 103 mstari wa 17.
And then Psalm 112, verse 1.
Zaburi hiyo hiyo 112 mstari wa kwanza.
And then 115, verse 11.
Mstari wa 115, I mean, Zaburi 15 mstari wa 11.
Zaburi 115.
115.
Mstari wa 11, yeah. And then Matthew chapter 10, verse 28.
Mathayo 10:26, 28.
28. And then Psalm 147, verse 11.
Zaburi 147 mstari wa 11.
We're going to read 103, verse 17. Psalm 103, verse 17.
Tunasoma Zaburi 103 mstari wa 17.
Ngoja tusikusumbue tu, isome tu hapa. Tunaisoma sasa kwenye TV screen. We're going to read, okay? Inasema hivi, soma mama kwa Kiswahili.
Bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina
Wana wa wana.
Wana wa wana.
wana wa wana.
Asante sana.
Sasa angalia namna Kiswahili kinavyopunguza the actual word. Kiingereza hapa inatumia neno fadhili za Bwana zinawamchao. Neno kumcha Mungu ndio inatumia neno kumcha Mungu. Sasa mtu mwingine anaweza asielewe sana kumcha Mungu hasa ni nini. Kiingereza inasema but from everlasting to everlasting the Lord's love is with those who do what?
Fear him.
Nataka ulishike hilo neno. Kama unataka kuexperience upendo wa Mungu kwako, ule usiopimika ambao uko mwanzo mpaka mwisho, siri ya kwanza lazima ujifunze kumwogopa Mungu. Tutacheka, tutaongea, tutabishana, tutafanya cha kufanya. We will. So let me put this in English. If you want to experience the love of God to its maximum,
Kama unataka kuona upendo wa Mungu wa ajabu,
you must learn to fear God.
lazima ujifunze kumwogopa Mungu.
Amen.
Amen.
We can laugh and talk.
Tunaweza kucheka na kuongea,
We can dance and do everything.
tunaweza kucheza na kufanya kila kitu,
We can be friends and all that.
tunaweza kuwa marafiki na yote hayo,
But if we forget to know what the fear of God is,
lakini tukisahau kujua hofu ya Mungu ni nini,
we will misbehave before God
tutafanya vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu,
because we have not learned what the fear of God is.
kwa sababu hatujajifunza woga wa Mungu ni nini.
Niangalie kila mtu. Look at me. Look at me, everybody.
Niangalieni.
Do we know the story of Adam and Eve?
Tunajua habari ya Adamu na Eva.
Tunaikumbuka? Who was the cause, or who took the action of disobeying the law of God?
Ni nani ambaye chukua kitendo cha kutokuheshimu sheria ya Mungu?
Aliyechukua kitendo. No, that's why I put that word, he took the action. Aliyechukua kile kitendo cha kuiacha au kuisahau sheria ya Mungu aliyowaambia msile tunda la mti ule jamani. Si mnakumbuka Mungu aliwaambia vile? Do you remember God told them that? Eve was the one who took the action.
Eva ndiye aliyechukua kile kitendo.
It is Eve who took the step to do what God had forbidden them to do.
Ni Eva ndiye alichukua hatua ya kufanya kile ambacho Mungu aliwakataza kufanya.
The question you should ask yourself, and I should ask myself, where did she get the nerve?
Swali ambalo natakiwa kujiuliza mimi ama wewe ujiulize, alipata wapi huo ujasiri?
I'm closing, namaliza.
Namaliza.
It was only because
Ilikuwa tu sababu
she had never experienced the wrath of God.
hakuwahi kuona hasira ya Mungu.
Because she had just been created. She was just brand new.
Yeye tu alikuwa ameumbwa tu, bado ni mpya mpya.
And God introduced her to this nice, beautiful garden.
Mungu akamtambulisha kwenye bustani nzuri.
Si mnakumbuka? You remember that? So really, she never had experienced God's fear.
Kwa hiyo kweli kweli alikuwa hajui kabisa hofu ya Mungu.
I'm closing.
Namaliza.
When God keeps you away from experiencing his fear,
Mungu akikuweka mbali na kukutana na woga wake ama hofu yake ama tishio lake,
au tisho lake, you will do some stupid things.
utafanya vitu vya kijinga sana,
And some of the things you'll sit down yourself and think like, how did I do this?
na vitu vingine utafika sehemu useme nilifanyaje fanyaje haya mambo.
This is why the Bible says, he that the Lord loves, he corrects.
Na ndio maana Biblia inasema yule ambaye Mungu anampenda anamsahihisha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And as I'm closing,
Nikiwa namaliza,
for those of us in this room
kwa wale wetu humu ndani
who have either
ambao labda
have forgotten the fear of God, or have forgotten the fear of God,
wamesahau hofu ya Mungu
or have never even experienced any threat from God,
ama hawajawahi kupata teso lolote kutoka kwa Mungu,
I want to remind you,
nataka kuwakumbusha
God is still God.
Mungu bado ni Mungu.
God was God before we were here.
Mungu alikuwa Mungu kabla hatujawa hapa.
God is still God even today.
Mungu bado ni Mungu mpaka leo,
And God will still be God when you and I are gone.
na Mungu ataendelea kuwa Mungu hata tukiwa tumekufa.
Ni sawa? One of the things that diminish or water down the fear of men,
Vitu ambavyo vinashusha ama vinapunguza hofu ya mwanadamu, mmojawapo
one of it is getting used to somebody or getting used to something.
ni kuzoea kitu ama kumzoea mtu.
When you are so used to the car,
Ukiwa umezoea sana gari,
you'll be driving it while doing other things.
utakuwa una drive huku ukifanya mambo mengine.
When you are learning to drive, you are very careful as you drive.
Ukiwa unajifunza kuendesha,
Si ndio?
uko makini sana ukiwa unaendesha.
As a matter of fact,
Kiukweli kabisa,
if somebody will try to call you
kama mtu atajaribu kukupigia na unajifunza kuendesha, hautapokea hiyo simu.
and you're learning how to drive, you won't pick that phone. You won't pick that call. Hata iweje hautapokea hiyo simu.
Hautapokea hiyo simu.
Mishipa na macho na akili vyote vimeshikilia ule usukani unakazwa vizuri sana, kwa sababu kuna hofu nzuri ndani yako usipate matatizo. Because there's this good fear in you that tells you, that makes you, you don't want to be in trouble.
Kwa sababu kuna huu hofu ndani yako inakuambia wewe jaribu kuwa makini usiingie kwenye shida.
But as soon as we know how to drive
Lakini ukijua tu kuendesha gari,
and we are used to driving, then we invite other destructive things.
tukizoea kuendesha, tunaalika vitu ambavyo vinakutupoteza umakinifu.
I don't know how many Eves I have in the room today.
Sijui kama nina kina Eva wangapi humu ndani,
People who have not experienced the threat or the fear of God.
watu ambao hawajawahi kuona hasira ama hofu ya Mungu.
I don't know how many Eves I have in the room today
Sijui kama nina kina Eva wangapi humu ndani
that have never seen the wrath or experienced the wrath of God.
ambao hawajawahi kupitia hasira ya Mungu.
You don't need to wait until you hit something before God.
Sio lazima ungoje mpaka umkosee Mungu.
Train yourself, develop the fear of God in you.
Jifundishe kuza hiyo hofu ya Mungu ndani yako,
Because sometimes God will allow you to experience one thing
kwa sababu muda mwingine Mungu ataruhusu upitie kitu kimoja
that will change your whole life
ambayo utabadilisha maisha yako yote
and make you an example to the rest of the people.
na kufanya wewe kuwa mfano kwa watu wengine wote.
Mnanisikia? I can try to protect you as much as I can.
Naweza kujaribu kukulinda kama ninavyoweza.
We can try to protect you as much as we can.
Tunaweza kujaribu kukulinda kama tunavyoweza,
But I encourage you to know how to protect yourself.
lakini nakutia moyo ujue jinsi ya kujilinda wewe mwenyewe,
Because God has the power to bring you to something that my protection and our protection will not do nothing.
kwa sababu Mungu ana nguvu kukuleta kwenye kitu ambacho kukulinda kwetu hakutakusaidia chochote.
Mnanisikia? Ninafundisha vitu vya muhimu sana. Yaani kama hujawahi kunisikiliza, naomba unisikilize. Namaliza. Jifunze kumwogopa Mungu kabla hajakupitishia kinyangala. Mnanisikia? These Some words I'm sharing you with you today,
Haya maneno ambayo ninakuambia leo,
some of you will remember them.
wamoja wenu mnayakumbuka,
Because either you have refused to fear God,
kwa sababu labda mlikataa kumheshimu Mungu,
or you're taking God so lightly as if he's your babu.
ama mnamchukua Mungu juu juu kama babu yenu.
Do you hear me?
Mnanisikia?
Jamani, do you hear me?
Mnanisikia jamani?
Just as how a child would never have fear of parents if they don't show the baby.
Kama tu ambavyo mtoto hawezi kuwa na uoga kwa wazazi wake ambavyo wanataka kumuonyesha,
If parents will not do that baby and show her that you got to be fearful of us.
kama mzazi hatamwambia mtoto kwamba lazima uniogope mimi.
When we fail to do that to the baby, the baby can speak back to us.
Tusipofanya hivyo kwa watoto, watoto wanaenda kuongea, tukiongea na wenyewe wanatujibu.
I will tell my baby 3-4 times of the same thing
Naweza kumwambia mtoto wangu mara 4 ama mara 5 kwa kile kitu kimoja tu,
because he's so used to me.
kwa sababu amenizoea.
And life can make us become so busy,
Na maisha yanaweza kutufanya tuwe busy sana, tunachoka
we get tired, and there are some things in the house we just don't want to deal with them.
na vitu ambavyo ndani ya nyumba hatutaki kuvifanyia kazi.
So instead of correcting and chattering our kids,
Kwa hiyo kuliko kuwapiga watoto wetu na kuwafundisha,
we just focus them, we just forget them.
tunawafokea tu
Not knowing that when we do a lot of forget,
bila kujua kwamba tunavyofokea sana
makes them become a little hard.
inafanya wanakuwa wabishi, wanakuwa watukutu.
Mguse jirani yako mwambie usisinzie.
Look at a neighbor, tell them don't fall asleep.
Mchungaji anamaliza.
Pastor is about to finish.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
And we'll continue with this subject.
Tutaendelea na hili somo.
If you're in this room,
Kama upo humu ndani
you have only tasted a little bit of the wrath of God,
ulishajaribu tu kidogo hasira ya Mungu,
or you have never really experienced the wrath of God,
ama hujawahi kuona kabisa hasira ya Mungu,
because there are troubles that come from God,
kwa sababu kuna shida ambazo zinatoka kwa Mungu
and there are troubles that come from our own decisions.
na kuna shida ambazo zinatoka kwa maamuzi yetu.
Let's not mix them. Don't go like, God punished me.
Tusichanganye mseme Mungu ameniadhibu.
Some things we experience because we decided to do this and the consequences came.
Vitu vingine tunapitia sababu tuliamua kufanya hivi na matokeo yametokea.
Many of us in this room have never experienced the wrath from God Himself.
Wengi wetu mundani hatujawahi kuona hasira ya Mungu, hasira iliyotoka kwa Mungu mwenyewe.
Don't choke God.
Usimchokoze chokoze Mungu.
You see this?
Unaona hii madhabahu?
See this altar?
Unaona hii madhabahu?
Mnanisikia? See this altar?
Unaona hii madhabahu?
ANBC altar.
Madhabahu ya ANBC.
Whether I am here,
Haijalishi niko hapa,
whether you're here,
haijalishi wewe uko hapa,
or we're not here,
ama sisi wote hatuko hapa.
this altar works on itself.
Hii madhabahu inafanya kazi peke yake, haihitaji mtu yeyote, kwa sababu Mungu yuko hapa.
You don't need nobody, because God is in this. And when we touch this, before I speak, it bothers God.
Na tukishika hii madhabahu, kabla sijaongea, inamsumbua Mungu.
Mnanisikia? The Bible said, touch not my anointed,
Biblia inasema usiwaguse wapakwa mafuta wangu
and do no harm to my prophets.
na usiwatese wa manabii wangu.
Every one of you, I can dare to say you are the anointed of God.
Kila mmoja wenu hapo anaweza kusema wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu.
Mnanisikia? We could differ to how much anointed you are and how much anointed your neighbor is,
Tunaweza kuwa tofauti, wewe una upako kiasi gani na jirani yako ana upako kiasi gani, lakini sisi wote tuna upako.
but we are all anointed. The level of anointing
Ile hali ya upako, kiwango cha upako.
Kiwango. Mguse jirani yako asisinzie. I'm teaching a very important subject.
Touch your neighbor, tell them don't fall asleep.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
The level of anointing,
Kiwango cha upako
God knows what it is.
Mungu anajua
And the devil certainly knows.
na shetani anajua.
Amen.
Amen.
If I do anything
Nikifanya kitu chochote kwa Dimo ambacho hakimpendezi Mungu,
to Dimo that does not please God, I'm touching the anointed of God.
nagusa mpako mafuta wa Mungu.
Have you ever thought that way?
Ushawahi kufikiria hivyo?
If Dimo will do anything to me
Kama Dimo atafanya chochote kwangu
that does not please God, he's touching the anointed of God.
ambacho hakimpendezi Mungu, anagusa mpako mafuta wa Mungu.
I have to say these things so you can go home and rethink.
Lazima niseme vitu ili ukienda nyumbani ufikirie tena.
If I don't teach you the fear of God, you'll die a death that you're not supposed to die.
Kama sikuwafundisha hofu ya Mungu, utakufa kifo ambacho hautakiwi kufa.
It is only out of God's mercy and grace
Ni kwa ajili tu ya huruma ya Mungu na neema yake
that we touch the anointed
ambao tunagusa wapako mafuta wake,
and God
na Mungu
applies his compassion.
anakuwa wa huruma tu kwetu.
Out of his mercy, grace, and compassion,
Ni kwa ajili ya huruma yake na neema yake
we still are here.
bado tuko hapa sisi wote,
But you don't want to continue.
lakini usitake kuendelea.
Do you hear me?
Mmenisikia?
Do you hear me?
Mmenisikia?
Let's learn how to fear God.
Acha tujifunze jinsi ya kumhofu Mungu.
My second point, I'm closing.
Pointi yangu ya pili, namaliza.
Mwambie jirani yako ameshasema anafunga muda mrefu sana.
Tell your neighbor I have been saying this all the time and doesn't finish.
The fear of God is connected
Hofu ya Mungu inaunganishwa
to the anointing
kwenye upako
and to holiness.
na kwenye utakatifu.
You can never walk holy in the sight of God if you do not practice to fear God.
Hauwezi kutembea kwa utakatifu mbele za Mungu kama hukufanya mazoezi ya kumuogopa Mungu.
Because if you don't fear God,
Kwa sababu kama umuogopi Mungu,
God is going to be your babu.
Mungu atakuwa kama babu yako.
How many believe God loves to be called babu?
Ni wangapi ambao wanaamini Mungu anapenda kuitwa babu?
How many in this room think God enjoys being identified as babu?
Ni wangapi ambao wanafikiria Mungu anafurahia kujulikana kama babu?
The Bible calls him the fearing God.
Biblia inamuita Mungu wa kuogopwa.
You can never continue in your wicked ways, and you know these things do not please God.
Hauwezi kuendelea kwenye njia zako za uovu na unajua haya mambo hayampendezi Mungu.
You have to show God you fear him by controlling yourself.
Lazima umuonyeshe Mungu unamuogopa kwa kujicontrol wewe mwenyewe, kujizuia wewe mwenyewe.
Amen.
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 You must know how to fear God. And believe me, the fear of God has to be developed in us. It doesn't just come on you like, oh, bam.
Lazima ujue jinsi ya kumuogopa Mungu, na lazima tujue kwamba kumuogopa Mungu kunakuwa kila siku, hakuji tu mara moja.
You have to develop that in you.
Lazima ukuze hicho kitu na ukifanyie mazoezi.
And here is the best way of learning the fear of God.
Na hii ndiyo njia sahihi ya kujifunza hofu ya Mungu.
Take time and read the Old Testament.
Chukua muda na usome Agano la Kale.
Read the Old Testament from today. Just pick any book, begin to read from the beginning to the end.
Kuanzia leo wewe tu chagua kitabu chochote kutoka kwenye Agano la Kale, kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Read one book after another.
Soma kitabu kimoja na kingine, ambao ukiwa hujui, hofu ya Mungu itaanza kuja ndani yako, itaanza kukua ndani yako.
When you don't know, the fear of God is going to start developing in you. Amen? Amen?
Amen.
Number two, the way of learning to develop fear of God,
Namba 2, jinsi ya kujifundisha kumwogopa Mungu.
pray that God will teach you how to fear Him.
Omba kwamba Mungu atakufundisha jinsi ya kumwogopa.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
So, two ways.
Njia mbili.
Number one.
Ya kwanza,
Number two. Let me hear this. Let me hear this. And please do me a favor.
naomba nisikie na naomba mnisaidie
If you could, starting tonight, those who are parents,
kama unaweza. Kuanzia leo wale ambao ni wazazi,
all week long, find a day or two,
wiki nzima tafuta siku moja ama mbili,
take what you've heard today,
chukua ulichosikia leo,
put it on your baby, teach it your baby.
mfundishe mtoto wako.
You will enjoy your baby when he or she grows up.
Utafurahia mtoto wako akikua.
This Donis here,
Huyu Donis hapa
he got a lot of fimbo.
alipigwa sana.
The one baby that did not get enough fimbo
Mtoto ambaye tu hakupata fimbo ni Donovan.
is Donovan. But every time I had an opportunity,
Lakini kila muda nilipopata nafasi nilimchapa.
I used it. And what I was developing
Na nilivyokuwa nakuza hivyo
is so they can obey my word.
ili wawe na heshimu maneno yangu.
Kwa hiyo, I don't have to correct them.
Kwa hiyo sina haja ya kuwasahihisha.
I just speak.
Nilikuwa tu naongea.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
And they go, yes, Dad.
Wanasema sawa baba.
And that's how God wants.
Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anapenda.
He corrects us.
Anatusahihisha.
He can bring a good chopper
Anaweza kutuchapa vizuri sana
so that you become obedient to his word.
ili tuanze kuheshimu maneno yake.
When he speaks, you don't engage your mind, but obedience.
Akisema au uanze kufikiria, unaheshimu tu.
Amen?
Amen.
Everybody stand.
Kila mtu asimame.
Hold the hand of the person standing next from you.
Shika mkono wa jirani yako.
The devil is crazy.
Shetani amechanganyikiwa.
The devil is smart.
Shetani ana akili sana.
What I've taught tonight was very important.
Nilivyofundisha leo vilikuwa vya muhimu sana.
But look at both cameras. None of it is recording.
Lakini angalia kamera zote, hakuna yote ambayo ina rekodi.
Recording a very important subject,
Kurekodi somo ambalo ni muhimu sana.
except the Facebook Live.
Facebook tu live ndio ina rekodi.
So I'll ask Mama to talk to those who control the videos.
Kwa hiyo nitamwomba mama aongee na hao ambao wanashughulika na cameras.
Amen.
Amen.
Now, why you're holding the hand of your next? Okay, just hold the hand of the one that is sitting next from you.
Mshike tu mkono ambaye upo karibu na wewe.
And if you don't have anybody for the other hand, just hold one hand with the one on the other, either side.
Na kama huna mtu mwingine pembeni ya mkono mwingine, shika tu mkono ambao upo karibu na wewe.
Let's close our eyes.
Acha tufunge macho yetu.
Dear Father, the King of Glory, I have shared what was in my heart today. I will continue to share this as the Spirit of God leads me. These thy people, you Redeemed them through the blood of Jesus. It took a beat up on your son Jesus. It took a crucifixion on your son Jesus. He had to be beaten and killed and abused so you can save the people. We don't want to abuse the love you've shown us, oh God. We don't want to water down the love you have shown us through the death of Jesus. For the Bible tells us that you gave your only begotten Son, the one and only Jesus. Today, I pray that the special fear of God will come upon our hearts and upon our minds. Kwa jina la Yesu Kristo, the Lord, we stop playing with you in the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord God, what shall it profit me if I get used to you? I get used to the ways of you. I get used to the word. Lord, I don't want to get used to you. So I pray the same to your people today in the name of Jesus. Let the fear of God be upon them. Teach them to fear you, Lord God. You and you alone can teach them. Peke yako unaweza kuwafundisha kukuogopa wewe. Mimi naweza nikazungumza, nikasema, nikasema, nikasema na bado isisaidie, lakini wewe, you have best ways of teaching your people. I pray blessing on your people, Lord God. I pray mercy, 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 Lord God, on those that did evil things because of lack of knowledge of fear of God. I pray mercy, Lord God. Naombea rehema zako, he Jehova Mungu mtakatifu. Rehema zako Baba, warehemu, warehemu, warehemu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. It is for your glory and only your glory. In Jesus' name. And everybody say amen.
Amen.
Let's give the Lord a mighty hand. Glory to Jesus. We've come to the end of our service. I apologize, I've taken longer, but I wanted to just go ahead and finish this. We're going to pray for the closing of our service. Just a remind, this coming Friday is a big day. Hii Ijumaa ijayo jamani ni Ijumaa moja kubwa sana. Mwangalie jirani yako mwambie Ijumaa hii. Mwangalie mwambie Ijumaa hii ni Ijumaa kubwa sana. Ni Ijumaa ya muhimu sana. Nimemuomba mama yangu Jackie aangalie kama kuna njia tunaweza tukafanya. Tunataka tuwe na chakula Ijumaa kizuri, ugali, mboga za majani, kama itawezekana tuwe na samaki, tuwe na nyama, of course na maharage, kile kitakachowezekana. Tukija Ijumaa, mkumbuke hii ndio ile wiki ambayo weekend kwa Kiswahili ni nini? Weekend. I don't know.
We can be.
Weekend. Ndio weekend, ndio kile kipindi ambacho Jumamosi na Jumapili na Jumatatu vinakuwa havina shughuli nyingi, kwa sababu Jumatatu huwa makampuni mengi hakuna kazi. Ni memorial. Kwa hiyo tunakuwa na siku kidogo nyingi za kupumzika nyumbani. Lakini tungependa kuanza na chakula Ijumaa kama watoto wa baba mmoja, wakati tuna enjoy concert. Mike Kalambai nafikiri amefika jana. Bwana asifiwe. Na upendo anakuja. Kwa hiyo tutakuwa na muda mzuri hapa. Tutakula kwanza, tutaanza kucheza na kufurahi, halafu tutakula, halafu tutarudi kucheza tena ili chakula kikae vizuri. Bwana asifiwe. Ninakuomba sana. Nilikuwa nimelitangaza ili mwanzoni na sidhani kama lilisemwa. Kama una uwezo kuchukua off kazini, naomba ufikirie, consider kuchukua off kazini hiyo Ijumaa ili tuweze kukutana vizuri hapa. Amen. Kama unaweza ukachukua off kwa ajili ya kwenda kwenye harusi ya mtu, Nafikiri itakuwa zaidi kwenye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama anataka kusema kitu. Ijumaa kuanzia saa 12, asante sana. Ijumaa kuanzia saa 12 jioni. Amen.
Amen.
Tena hiyo safi sana. Utaiweka hiyo video, hii video ndio imenilaza saa 11
Hallelujah.
kuitengeneza, kuiedit. Sasa ninaomba sana ufanye bidii ushiriki kukaribisha watu. Hii video iko kwenye WhatsApp ya kanisa, share on Facebook, watumie marafiki kwenye WhatsApp, watumie, tuwakaribishe watu tuweze kujaa mahali hapa. Amen.
Amen.
Hebu tuombe kwa ajili ya kufunga na kuombea chakula. Baba, tunakushukuru sana kwa ibada ya leo na asante kwa ajili ya chakula kilichoandaliwa. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Utubariki, ubariki chakula, utupe kuwa na muda mzuri leo. In Jesus name we pray. Amen. Mungu awabariki sana, mwende na amani ya Bwana.
Baki na mkushika mkono. Sasa ngoja nizi.